Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba nikusalimie mahali popote ulipo. Hujambo na tumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo katika taifa letu la Kenya, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Waswahili walisema ya kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Rais William Ruto ameweza kuachilia kombora kali kutoka Ikulu ya Kenya na kuapa ya kwamba liwe liwalo, liwalo na liwe, hawezi kuomba msamaha. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni swala lipi ambalo Rais William Ruto amesema hataomba msamaha, kisha baadaye tutakuwa tunaangazia kwa undani sababu ni zipi zimechangia Rais William Ruto kusema ya kwamba hawezi kuomba msamaha. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, na kuomba tu kiheshima ukaweze kubonyeza hiyo alama ya kidole iko chini hapa mwa kanda kama njia moja ya kutukabidhi like, ukipenda a thumbs up. Ikiwa wewe ni mgeni, njoo ingia na viatu. Kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe. Ikiwa hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Ukimaliza kutazama hii kanda, please sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp, hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to today's analysis. Kwa nini Rais William Ruto amesema hawezi kuomba msamaha? Hilo ndio tunaenda kuangazia katika kanda hii. La kwanza, kulingana na gazeti limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba refilled Ruto's 1.2 billion church at State House. Okay? Yaani gazeti hili linajaribu kutueleza kwamba Rais William Ruto anajenga kanisa katika Ikulu ya Kenya akitumia mamilioni ya pesa 1.2 billion. Sasa Rais William Ruto anaendelea kujenga kanisa katika Ikulu ya Kenya. Kanisa hilo litagharimu mamilioni ya pesa, lakini amezungumza kutoka Ikulu ya Kenya, na wakati waandishi wa habari walikuwa wanashika kanda ama video kuhusiana na hayo, aliweza kusimama na kusema ya kwamba hawezi kuomba msamaha kwa kujenga kanisa Ikulu ya Kenya. Tumsikize, nikirudi nitakuwa nachanganua mengi zaidi.
Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na State House. Mimi ni mtu naamini Mungu na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Shetani akasirike afanye ile anataka.
Umesikiza sauti hiyo, ni Rais William Ruto ambaye amesema hawezi kuomba msamaha Mkenya yeyote kwa kujenga kanisa katika Ikulu ya Kenya. I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within President William Ruto's sentiments. Kwa nini Ruto anasema hawezi kuomba msamaha kwa kujenga kanisa katika Ikulu ya Kenya? Point number 1, hatumii pesa za serikali ama za Mkenya yeyote. Tusikize.
Na sijengi na pesa ya serikali, mimi najenga na pesa yangu. Nitakuja kuwapeleka siku nyingine twende tu tuombe huko.
Umesikiza vile ameweza kuthibitisha na kusema ya kwamba hela zile ambazo anaenda kuzitumia kujenga kanisa katika Ikulu ya Kenya sio za Wakenya, sio za serikali, ila tu ni pesa zake ambazo anatoa kwa mfuko kuhakikisha ya kwamba ujenzi wa kanisa umekamilika katika Ikulu ya Kenya. Kwa hivyo hakuna haja ya kuomba msamaha kwa lile ambalo analifanya katika Ikulu ya Kenya, kwa sababu yeye anamjengea Mungu kanisa na yeye ni Mkristo. Lakini kuna swali ambalo tunajaribu kuuliza na hatupingi, kwa sababu rais akizungumza amezungumza. Lakini kuna swali ambalo tunajiuliza katika taifa letu la Kenya, We are of different denominations. Kama sasa hivi hata ukiangalia kwa serikali kuna wale ambao ni my brothers and sisters, our sisters and brothers, Muslims wako pale, lakini ikulu ya Kenya iko na kanisa. So Kenya tuko na Christians. Sasa we are sorted, okay? Kanisa likijengwa ikulu, ikiwa kuna yule ambaye ni rais atachaguliwa kama ni Muislamu, anaenda kujenga msikiti ikulu ya Kenya? Hilo ndio swali. Kuna wale ambao ni Hindus na wako katika taifa letu la Kenya. Je, wao wako na kanisa lao katika ikulu? So nadhani ikulu ya Kenya ni nyumba ya uongozi ambayo inashughulikia watu wote kwa ujumla, wawe Waislamu, wawe Wakristo, wawe Wahindu, wote wanapiga kura. Kuna swali ambalo tunastahili kuuliza na kujua ukweli halisi wa mambo, lakini hatupingi, wacha tusubiri ni kipi ambacho kitaendelea. Nadhani hata kuna viongozi wale ambao wako serikalini na wanaenda misikiti kila wakati, lakini nao wanastahili kukabidhiwa fursa, lakini we have to wait and see jambo hili linaenda kushughulikiwa kivipi. Lakini kabla nitamatishe hii kanda, naomba kuuliza swali. Je, unaunga mkono kanisa kujengwa na rais akitumia hela zake katika ikulu ya Kenya? Unaunga mkono rais kujenga kanisa katika ikulu ya Kenya akitumia pesa zake binafsi? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa na kufahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, nakuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana wakati tunaweka kanda mpya utakuwa unapokea hizo notification kufahamisha kwamba Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.